KTN News.
Huku changamoto za kilimo zikiendelea kukithiri ikiwemo gharama ya juu ya mbolea pamoja na wakulima kuuza mahindi yao kwa bei duni, Waziri wa Kilimo Peter Munya alizindua mpango wa baraza la mfumo wa utoaji wa risiti kwa wakulima kwa bidhaa ambazo wanazoziwasilisha katika maghala ya serikali na yale ya kibinafsi. Japo Waziri Munya amewapa wakulima matumaini, bado kuna changamoto chungu nzima za kubadili mustakabali wao. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Japo mpango wa baraza la mfumo wa utoaji risiti kwa wakulima kwa bidhaa wanazoziwasilisha katika maghala ya serikali na yale binafsi ni wazo linalolenga kubadili mustakabali wa wakulima, hali hii inakinzana na uhalisia kutoka kwa baadhi ya wakulima waliouza mahindi yao kwa bei ya kutupa. Ila kwa waziri wa kilimo Peter Munya ambaye alifika katika halmashauri ya nafaka na mazao mjini Kitale kuzindua rasmi mpango wa utoaji risiti, anahisi mpango wenyewe utatoa suluhu ya kudumu. Tetesi kwamba hii leo utazindua, wengine wakahisi kwamba huenda umechelewesha mpango mzima, lakini tupe tathmini halisi.
Kuchelewesha namna gani? Sielewi.
Unaona kwamba tayari washavuna, kwamba hii ni jambo ambalo lingekuja hapo nyuma.
Hii ni mpango ambao utadumu na ni vizuri tu pia tujue hatukuanza kilimo jana. Kwa hivyo kama ikifanyika jana, vizuri tufurahie imefanyika saa hii, tumewezesha kuifanya sasa, na si mpango wa siku moja, ni mpango ambao utaendelea kunufaisha wakulima kwenda mbele. Ni mpango wa kusaidia wakulima waweze kuweka chakula yao kwa maghala ambayo ni safi na ambayo yamefikia standard ile inahitajika ya kidunia. Pia itawezesha wakulima kutumia hiyo risiti ambao watapata kutoka kwa maghala haya kuomba kama ni mkopo wanahitaji ama kama ni inputs wanataka fertilizer, ama badala ya kwenda kuuza hiyo chakula yao kwa haraka na kwa bei duni, una store hapo, unatumia hiyo risiti kama collateral ya kuomba mkopo kutoka kwa mabenki. Na
Changamoto nyingine ni ongezeko la bei ya mbolea ilionekana kuwa kiazi moto kwa Waziri Munya, huku akisema kwamba ni tatizo la upeo wa kimataifa ambayo sasa imepenyeza humu nchini na kuathiri wakulima.
kweli tuko na shinda ya bei ya gharama ya fertilizer na imesababishwa na bei ya dunia, kwa sababu sisi hapa tunategemea mbolea kutoka nchi za ng'ambo, na kwa sababu ya changamoto za mambo ya COVID na prices kule nje, bei ya mbolea imeenda juu. Tunashughulikia kwa njia mbili. Njia moja ni hii tunaita e-voucher system ambayo tunapea wakulima tuna subsidize input kwa wakulima wale wameregister kwa the e-voucher program, especially wale vulnerable. Najua ifikii kila mtu. Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha tume upscale hiyo.
Viongozi walioandamana na Munya walionekana kushadidia sifa mfumo huo wa utoaji risiti, wakisema kwamba itasaidia pakubwa.
But I'm happy today you are removing one of the key hurdles of marketing. Tumekuwa na shida sana wakulima kuuza mazao yao, na wale macartels are the beneficiaries.
Umefanya kitu ya muhimu na serikali tukufu kuunda hii chama cha warehouse, tunasema asante, sababu you don't know how much you have saved from the farmer to be a beneficiary and to feel that is going to be a farmer.
Huku msimu wa kuyaandaa mashamba kwa minajili ya upanzi ukianza, baadhi ya wakulima kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa wamekata tamaa kutokana na gharama ya juu ya mbolea. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.